Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Hamdan liman allama bilqalami allama alinsana ma lam ya'lam. Fasalli wa sallim ala nabiyyi al-a'zam Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
min bani Hashimi wa alihi wa ashabihi alkiram wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalal.
na kuziomba ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu.
abshiru, nikupeni bishara iliyokuwa njema, bishara ya ushindi katika utaratibu ule ule wa dua ambazo tumekuwa tukiziomba. Tunamwambia Rabbi, kama kuna waja wako ambao umewakadiria matatizo yao yasiondoke maisha yao yote, au kama kuna waja wako ambao umewakadiria maradhi yao yasiweze kupona maisha yao yote, basi ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu, hao usituletee. Kwa sababu gani? Hatutoweza kuwapa wanaoyatamani. Lakini ya Rabbi, tuletee wale ambao unajua matatizo waliokuwa nayo yataweza kuondoka, aidha kupitia maombi kwa maana ya dua au dawa ambazo tunazowapatia. Tunaamini kila anayekuja kwetu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amekadiria kwamba matatizo yake yatamuondoka insha Allah. Tunafanya hivi kwa sababu kuna watu ambao hata ufanye kitu gani Mwenyezi Mungu ashaamua wewe basi uwezekani. Mfano katika Qur'ani Mwenyezi Mungu kuna mahala alisema aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Haya maneno alimwambia Mtume Muhammad kwamba kuna watu hata uwaofishe namna gani, hata uwaambie nini, hawatoweza kukuamini. Kadhalika upande wa maradhi na matatizo, kuna watu ambao Allah ameshaamua hata ufanye nini, khatama Allahu ala qulubihim. Vile vile inawezekana ikawa khatama Allahu ala mashakilihim, Allah ametia muhuri katika matatizo yao. Inawezekana kwamba huyu basi hawezekani. Kwa mtu kama huyo, ikiwa atakuja hapa tukaomba dua tutakavyowezeshwa, povu likatoka katika vinywa vyetu, tukakesha, hatuwezi kumpa kile ambacho atakacho, kwa sababu tayari khatama Allahu ala amrihi, Allah ameshatia muhuri katika jambo lake kwamba hilo haliwezekani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sisi wote ambao tunahudhuria katika vikazi vyetu vya dua, Allah ajalie tuwe miongoni mwa watu ambao amekadiria Allah kwamba matatizo yetu itafika sehemu yataondoka, tutayaga bye bye insha Allah. Ndugu zangu, kuna watu hawalali. Tunasema saharat a'yun wa namat aluyun fi umuri takunu au la takun. Saharat a'yun, kuna watu ndugu zangu hawalali. Unaweza kumpata mtu hapa anasinzia, mwingine ana usingizi mchana, anakuwa taabani sana. Kwa nini? Saharat a'yun, macho yake yamekesha. Akiwa msemaji hapa anachukua mfano wa mtu huyo, anasema saharat a'yun, macho yangu yamekesha, hayapati usingizi.
Na inawezekana mtu apati usingizi biiddatin asbab, kwa sababu nyingi sana. Kuna mtu hapa halali kwa sababu tu sio anaumwa, akitazama mbele ya maisha yake anaona giza. Anaonaje giza? Anaangalia maisha yake yameharibika. Alikuwa anafanya biashara yake inaenda vyema, alikuwa anawekeza, alikuwa ndani anakaa na akiba japo 200,000 3 au zaidi. Ni leo akijiangalia anapata shilingi 10 ndani ya kuweka haipati. Leo akijiangalia kila anachokishika kinamuacha. Biashara akifanya badala apate faida, kama ameweka mtaji labda mathalan kwa wale wenzangu na mimi labda 100,000, badala iongezeke 110,000 na 20, unampata siku baada ya siku inakuja 80, 60, 50, 20, mara yau. Jamani, hao hawapo. Huyu mtu anaweza akakesha usiku, saharat ayun wa namat aluyun, anaweza akakesha akitafakari ila mata, hali hii itakwenda hivi mpaka lini, itakuwaje? Lakini mwingine anaangalia anakesha hivyo kwa sababu asbabil idda au bisababil idda. Na miongoni mwa sababu ambaye anaweza mwingine akakesha, anadaiwa, sababu duyun. Kuna watu wana madeni na madeni hawakupenda kukopa, ilazimika wakope ili kunusuru familia zao au maisha yao. Lakini wamekopa wengine ili wajitahidi kunusuru maisha yao, wafanikiwe, warudishe madeni waliokopa au mahala pa marejesho. Akiangalia leo 11, bado siku 3, na hata ishara ya kwamba atapata hakuna. Ndugu zangu, huyu mtu hatawezi kulala. Saharat ayun, lazima atakesha macho, anahesabu kama ni kenchi kama nini. Usiku watu wamelala, macho ya wenzako yamelala, wewe yako yako macho kabisa, unatafakari fi umuri takunu au la takun, unaangalia kunako haya mambo, je yatakuwa au hayatakuwa? Je, nitaweza kulipa mimi au hatima yangu itakuwaje? Je, nitachukuliwa mimi hatua gani? Nitakwenda kupelekwa mahakamani au itakuwaje? Huyu mtu halali, ndugu zangu, wallahi nakwambia. Lakini kuna watu wanakesha kwa maumivu ya maradhi, wako ambao wanaumwa, hasa ikifikia muda wa kulala, akiweka mbavu zake kitandani, Allahu akbar, utasema yale maradhi yalikuwa anamsubiri tu kitandani. Anaanza kuumwa hapo, ataumwa, mwili unamuuma kweli kweli, atapata mateso, ghasia, mitihani, analalamika usiku mzima. Huyu mtu hawezi kulala. Maumivu yakizidi huwa yanaondosha usingizi. Kama mtu anaumwa, ana uchungu, maumivu makali, usingizi huwaga unaruka. Wazee wetu wacha Mungu walikuwa wakiwa wanafanya nyiradi tasbihi zao, ilikuwa inafika sehemu mtu hataki alale, kwa sababu wanakesha wakifanya kazi nzito ya kumsabihi Allah. Wanaonaje? Mtu wanaandaa moto wa kitezo huu, vijinga vya moto, anafanya nyiradi yake. Labda pengine kuna wengine kwa siku moja usiku mmoja anatakiwa amsabihi Allah mara 100,000 au mara 70,000. Ni idadi kubwa sana. Ili aiweze lazima asilale kabisa, na ili asilale, wengine wanafanya Kwenye vijinga vya moto. Allah, mtihani wallah. Anachukua mkono wake, kidole hichi, vidole, anachoma kwenye kijinga cha moto, anasikia maumivu makali. Maumivu makali anayasikia wakati ule usingizi unaruka. Anasema tena baada ya kumuona vidole vimeungua ungua, nini shida? Anasema shekhe, acha. Kumbe maskini ya Mungu, ikifika usiku akiona usingizi unakuja, anasema anachoma kidole. Maumivu makali yanakuja, anaendelea na kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtazama humu unamuona kabisa vidole anakuwa anachoma. Kwa hiyo maumivu yanaondosha usingizi. Haya, wako watu hawalali kwa sababu wanaumwa, wanateseka. Jamani, si tupo jamani wengine? Na huyu anaweza akawa halali kwa sababu ana masu aidha kullia au ajuzia au al-arid au daim. Kuna mtu anaumwa maradhi ambayo yamempata katika mfumo wa masu kulli, mwili mzima umevaliwa na maradhi. Kuna mtu unampata kuanzia kichwani mpaka nyayoni, yeye mwili wake hakuna sehemu iliyokuwa salama, mwili mzima hauko salama. Kuna mtu ana masu juzia, ana mtihani wa maradhi, lakini maradhi yake sana yameenda katika moja ya maeneo. Aidhan anaumwa na kichwa tu muda wote, yeye ni kichwa tu, sehemu zingine za mwili mashallah. Mwingine anaumwa na tumbo tu, sehemu zingine za mwili mashallah. Mwingine yeye ni mgongo tu, mwingine yeye ni mkono tu, mwingine ni mguu tu, mwingine yeye ni kifua tu, mwingine ni mashaka, pengine labda vidole tu vinamuuma, mwingine ni macho tu ndio ana shida, mwingine ni masikio tu. Hii tunasema ni masu juzia, ni mtu ambaye anakuwa ameathirika katika mwili wake, lakini ni baadhi min kulli, yani ni sehemu tu ya mwili wake mzima. Tuseme la ilaha illallah. Na huyu mtu anaweza akawa katika hali kama hii, katika aidha al-arid au al-daim. Al-arid ni mtu anaweza akawa amepatwa na mashaka haya yakawa yanamtesa, lakini anakuwa kwa vipindi. Kama mmeshawahi kusikia kuna homa inaitwa homa ya vipindi. Yaani kuna mtu akiamka asubuhi mzima, ikifika muda fulani tu ile homa ndiyo inaanza. Kuna mtu yuko hivyo, sema hii ni homa ya vipindi. Kadhalika hizi kama ni al-arid, kuna mtu maradhi yake yeye mchana mzima na mpaka mawazo yanamjaa, anafikiria kila akiona saa 11, saa 12 anapatwa na raha inaondoka kabisa, anajua siku ya muda wangu umefika wa mateso. Ikiingia usiku tu anaumwa sana. Ye huyu tunasema ana masu al-arid, ni kipindi maalum. Mwingine usiku analala vizuri kabisa, ikifika alfajiri tu, ile sala alfajiri imeingia, anaumwa sana, mchana mzima kwake utakuwa ni shida. Mwingine ni asubuhi tu, mwingine ni mchana tu, mwingine ni jioni tu. Hii tunasema ni masu al-arid. Watu wana mitihani kama hii. Kwa hiyo hawa wanaweza wakakesha saharati ayun, macho lazima yakeshe, usingizi unaondoka katika hali kama hiyo. Wengine wanakesha kwa sababu wamekimbiwa na waume zao, waume zao wamewaachia mzigo watoto. Ndugu zangu, sisi wanamume wengi miongoni mwetu ndoa zetu zitakuwa ni mashtaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakwenda kuingia motoni kupitia ndoa. Wengi miongoni mwetu, Mwenyezi Mungu atunusuru. Unawapata baadhi ya kina mama, kwa sababu sisi tunawasikiliza. Unasikiza baadhi ya kina mama, mtu ametelekezwa na mume wake, Anaondoka, anakwenda hagi, hana simu, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka atafutwe. Pengine wakati mwingine huyu mama aende kwenye visomo vya dua sana, Mungu niletee mume wangu, niletee mume wangu, ndio anakuja. Akija atakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mbio, miezi mingine inahesabu. Ndugu zangu, bila kujua huyu ambaye unamtelekeza huyu, huyu ambaye unamwacha huyu anaishije? Naambia kwamba kama kuna dawa ambayo ilifanya vizuri sana, naamini balsam itafanya vizuri zaidi ya sana. Tusemeni inshallah kabisa, imani yangu iko hivyo. Ikiwa jana tu watu wameanza kuona, jana tu, sikwambii baada ya wiki itakuwaje. Na mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila anayetumia kwa nia yake, kwa shida yake, Mwenyezi Mungu ampe vile anavyotamani. Ikhwani fillah, ni kuombeni kuwa na nyoyo za imani kwa Mwenyezi Mungu, na inapotokea tukawasaidieni katika jambo, huu msaada muuchukue vyema. Najua ile jambo nataka niseme kwa sababu maalum. Kuna mtu mmoja alikuwa na hali ngumu sana, hali yake mbaya sana sana, mpaka akiangalia maisha yake anaona mimi maisha haya bora nife zangu, nitafanyaje? Sasa akenda posta, wakati huo kabla ya kuwepo simu, akaandika barua. Barua aliyoandika anwani yake anasema inaenda kwa Mungu. Kapeleka Mungu, kapeleka posta barua, lakini inaenda kwa Mungu. Posta waipeleke kwa Mungu. Lakini hiyo barua ameandika hivi, amemwandikia Mungu, mimi fulani fulani, wewe si ndo Mungu, nimekutafuta sana sikuone, sasa nimekuandikia barua hii, maisha yangu siyaelewi, nakupa siku hizi tatu, usiponipa fedha najiua. Ndo ujue hivyo. Usiponipa fedha siku tatu mimi najiua. Anamtia mkwala Mungu. Yaani Mungu ndo mwenyewe Mungu, alafu anamtia mkwala. Na barua yenyewe ya Mungu imeenda wapi? Posta. Sasa wale watumishi wa posta wanapitia barua, wanaipata barua juu kwenye bahasha imeandika inatoka from mfano labda from Hamisi to God au to Allah. Inatoka kwa Hamisi na kwenda kwa Mungu. Hawa jamaa wakaangalia hii address hii ya Mungu kumpelekea Mungu, hatujui inaendaje kwa Mungu hii barua. Wakasema huyu mtu kwa nini anaandika barua iende kwa Mungu? Atakuwa na mambo mazito sana huyu. Tuisome hii barua yake kwanza, tujue huyu Mungu kamwandikia nini. Allahumma salli wa sallim alayhi. Wanaifungua barua hii, wanaisoma, imeandikwa haya maneno ambayo nilikwambieni. Mungu, nakupa siku hizi tatu, usiponipa fedha ya kutosha najiua. Wafanyakazi wa posta wakacheka sana, wakaangaliana, wakasema huyu mtu atakufa kweli, tunamsaidiaje? Mpaka amewaza haya mawazo, anakufa kweli. Sasa tuchangishane, tumchangie huyu mtu, anakufa. Wakachanga, ikapatikana 70,000. Wakaandika barua from Allah to Hamisi. Majibu barua yatoka kwa nani? Kwa Mungu, inakwenda kwa yule Hamisi. Wakaandika ile barua na wakatia 70,000 mule ndani. Yule bwana baada ya siku zake mbili tatu hizo, siku ya tatu anakwenda kuangalia ili aone kama Mungu kamjibu asijiue, na kama hakumjibu aende kujiua.
Anafika pale anakuta barua majibu kutoka kwa Mungu kuja kwake.
Sheikh Diwani.
Anachukua, anakwenda kusoma, anafunua, Mungu ameandika, anasema pokea barua hiyo, nimepokea barua yako, lakini nimeona kwamba kweli bado nakuhitaji uendelee kuishi, kwa hiyo chukua mzigo huo. Tuseme la ilaha illallah. Kijana anasema sasa je, yani huyu Mungu bwana mpaka umtie mkwala ndo anatoa hela? Yani bila kumtishia tishia kama nitakufa, hii hela nisingeipata. Akala kala vizuri, siku mitatu imeisha. Baada ya mwezi kale ka mchezo anaona kumbe njia ipo, nikitaka pata hela mimi namtia mkwala tu Mungu ananipa hela nyingine. Akaandika tena barua nyingine, lakini hii sasa hivi akasema hivi, Mungu, kwa ninavyokujua wewe, mali zote ni zako wewe, wewe ni tajiri sana. Wewe Mungu ulivyo utajiri wako si wa kunipa mimi 70,000. Inaonekana hawa watu wa posta hawa wameniibia hela zangu. Wewe itakuwa uliweka 100,000 au milioni, wamechukua zingine hawa. Wewe Mungu unipe 70,000. Sasa nakuomba Mungu sasa hivi usipitishie posta, bora uniletee pale chini ya mto pale nyumbani kwangu pale kitandani. We ushindwi. Kwa hiyo hawa posta hawafai, wezi sana, wezi wamenibia hawa. Kumbe maskini ya Mungu ndio alomsaidia wakaona huyu atakufa, tumsaidie. Sasa anawashutumu eti wezi. Jamaa barua ile kapeleka pale tena, wakaita jamani, yule mtu yule, barua nyingine imekuja kwa Mungu. Wanaifungua wanakuta maelezo ya ajabu, eti hao posta ni wezi hao, waliniibia. We Mungu huwezi kutoa 70,000, wewe una mihela mingi sana, itakuwa ulinijibu hela nyingi zaidi. Posta amefungua. Sasa wale jamaa wakasema huyu mtu mjinga huyu, hajielewi, tumemsaidia sisi kumnusuru na hali aliyokuwa nayo, leo anatushutumu sisi kwamba ni wezi, tuchumibia hii kitu gani? Nini maana ya huu mfano? Na huyu mtu, mfano wa huyu mwingine ameomba sana dua apate riziki, riziki apate, mpaka akasema Mungu basi mimi bora nife tu, bora nife. Asa ameenda amekaa chini ya mti hivi, amesimama, akaona apumzike pale chini ya mti. Anasema Mungu, mimi naona bora nife tu, maisha haya ya nini, bora nife. Anasema hivyo, si yuko tayari kufa jamani? Basi nazi kule juu ya mnazi ikatoka kule juu nazi kubwa hivi ikatoka pale juu kwa spidi ya hatari. Kwa bahati nzuri ikamkosa yeye pale alipokaa, ikapiga sehemu kidogo pembeni. Yule jamaa akaanza kusema maneno ya ovyo, yaani huyu Mungu bana, nikiomba hela lakini kufa haraka haraka. We nimeomba nife basi ndo na nazi dakika sifuri inakuja kunifuata mimi hapa, lakini hela nimeomba muda wote kunipa anipi, ila kifo tu mara moja. Sasa umetaka kufa eh? Tuseme la ilaha illallah. Mahama utavokuwa na shida ndugu yangu, na kuomba usitamani kufa, na kuomba vile utavokuwa na shida ya namna yoyote usitamani kufa. Wengi tunatiana ujinga eti ukifa unapumzika, bora nife nipumzike. Hamjasikia watu wasema hivyo? Na wenzetu wasiokuwa Waislamu wao ndio hufika sehemu wakatiana ujinga zaidi kwamba mtu anayekufa Mungu kampenda sana. Yaani kila anayekufa, si tulikupenda, Mungu akupenda sana. Kupendwa sana kwa kufa, si ndio? Kupendwa sana kwa kufa tu, ukapendwa sana. Kapumzike kwa amani. Nenda kapumzike. Tulikupenda, Mungu amekupenda sana, ndio maana amekuita. Hakuna mapumziko Baada ya kufa. Aidhan kwa wale ambao watakuwa na amali iliyokuwa bora, na hata wenye amali bora kuna wakati misukosuko ile ya awali inawapitia. Usitamani kufa ndugu yangu, bora sema hivi: ewe Mungu, ikiwa kifo kwangu ni bora, ni kheri, naomba nife, na kama kifo kwangu sio kheri, niache niendelee kuishi, kwa sababu huenda uko mbele ukatubia dhambi au makosa uliokuwa nayo. Usitamani kufa jamani, chini ya ardhi ni pazito. Nyie oneni tu vivi leo, wanawake wa leo tumekuwa na roho ngumu sana. Mimi zamani nilikuwa nashuhudia, wazee wangu mtakuwa ni mashahidi, ilikuwa jeneza ambalo limembeba maiti likipita sehemu ya majumba mtaani, wanawake wanakimbia ndani, wanaokopa jeneza. Kweli si kweli? Zamani ilikuwa hivyo. La ilaha illallah, la ilaha nini, mwanamke anakimbia hataki kuona jeneza linapita. Lakini leo ndo kwanza mwingine yani hata kushtuka kwamba hii ni kitu gani. Maana yake tunapoelekea tumeanza kuwa na roho ngumu sana, tumeanza kuwa majasiri, ujasiri ambao unaweza kuwa na mtihani. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ndugu zangu, nikwambieni tu kwamba wako watu ambao hawalali, wanakesha kwa matatizo kama hayo, aidha wamekimbiwa, wengine wanakesha kwa sababu pengine tu uchumba wao waliokuwa nao wa ndoa umevunjika, anawaza itakuwaje. Mwingine anakesha kwa sababu mbalimbali ambazo anakuwa yuko nazo. Kwa hivyo kupitia vikazi vya dua hivi, hapa ndo kuna msaada wetu, tusemeni insha Allah.
Inshallah.
Yule mtu alopeleka barua kwa Mungu, nimetoa ule mfano, ni kama vile vile inawezekana ikafika wakati tukawatangazieni, jamani, kuna usaidizi hapa, kuna msaada, mfano vijiti hivyo vinakuja, vinapatikana. Kama ukujaliwa kupata, usiseme vibaya, usikasirike. Tumeweka siku mbili, tuna Jumamosi, tuna Jumapili. Kuwa na amani, sema basi huenda pangie sikupata leo, kesho nitapata. Na ni kweli kabisa, usiseme vibaya kwa sababu ule ni msaada. Usije tena ukafanana na huyu jamaa ukasema hawa posta ni wezi, waliniibia hela zangu, wakati ndio hao hao ambao walikusaidia. Medhali tunaamua kukusaidieni pale inapobidi kufanya hivyo, basi msikasirike, muwe na subira na nyinyi, msione shida. Tusemeni inshallah, muwe wavumilivu, mvumilie, na Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi. Namsikitikia sana mtu ambaye anayekosa vikazi hivi hapa. Namalizia kwa kusema hayo maneno. Namsikitikia sana, namuonea huruma sana mtu ambaye anakosa kushiriki judo siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Huyo namuonea huruma sana, kwa sababu yanayoendelea judo, wallahi Mwenyezi Mungu anaridhia kwa uwezo wake. Na ili mjue hivyo, angalieni sakina, utulivu ambao tunakuwa nao sio wa kawaida. Utulivu huu ambao tunakuwa nao, ukitazama tu yapaswa kujua kama ridhaa ya Mwenyezi Mungu tunayo. Wallahi nakwambieni, chunguzeni, sakina ya Allah inakuwepo. Naomba niulize leo, nauliza na katekista hadhir, nauliza kwa maana wangapi ambao wanakiri kwa nafsi zao tokea wanashiriki dua, wallahi wanaona mafanikio japo nafuu katika miili yao, au wanahisi kabisa mabadiliko katika masala yao kimwili au mambo yao. Nyosheni mikono kilillahi bila unafiki, wallahi fanyeni hivyo. Ambao hawa ndugu zangu, fashhad ya Rabb, hawa ni watu ambao wanaona mafanikio, dalili za kheri zinapatikana. Mwenyezi Mungu afanikishe yote mnayotamani inshallah.
Shukran, shusheni mikono. Na wale ambao bado, Allah ajalie tuweze kufikia malengo hayo. Mimi sina wasiwasi. Tulivyo hapa ni kama watu ambao tumepanga foleni katika mfereji wa maji, kila mmoja ana ndoo yake, tunasubiri anaanza kuchota nani aliyoko mbele. Akishachota maji, ikijaa ndoo yake anaondosha, tunasogea wengine. Sisi wote tutachota maji yetu insha Allah. Tuseme ni insha Allah.
Insha Allah.
Maana yake tutajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Bas ni kuandaeni kwa ajili ya kwenda kwenye dua leo.